Asante. Kabla mwenyekiti hajaongea mawili, hata angalau ningepenyeza tu neno za salamu, haswa kijiwe cha Kemondo pale Mwanza.
Yeah. Okay.
Mi naamini kwamba kile kijiwe kinanifahamu, hata kama unakijua kile kijiwe cha Ngokos, nafikiri kuna Hamza Shiru pale.
Yeah. Ngoja. Yeah.
Wewe mwambie tu kwamba yule muuza gazeti, wewe mwambie tu, mara nyingi tulikuwa tukiwasiliana kabla hawajakikatia nani.
Kahawa, kahawa imeshalipiwa.
Okay.
Kahawa imeshalipiwa.
Kuna katibu wetu wa Chadema nani mkoa wa Mwanza anaitwa nani, katibu mwenezi nani anaitwa nani? Henry kama unamkumbuka, basi wape salamu zangu.
Sasa tusalimiane, mwenyekiti azungumze, au sio?
Yeah.
Peoples! Peoples! Kuna waka! Sasa sikilizeni, wauli sikilizeni, au sio? Hii ngoma
Naomba uongee na mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Lema.
Jamani tusikilizane.
Ah.
Asante.
Eh.
Lema, shikamoo.
Ngoja aongee na jemedali hapo.
Sikilizeni.
Ngoja ngoja.
Haya, ngoja, haya na piga video. Nataka piga video. Peoples!
Huyo ndio mwenyekiti wa vijana.
Maboya wamesema tumekufa, lakini wamekufa.
Makamanda ameshajaa kila mahali. Maana yake sasa hamna CCM katika kata ya kati, au sio?
Tungekuwa na
Ndio.
Makamanda tumeamua kusimama upande wa haki, hatutalegea.
Kweli.
Tuko pamoja na mwenyekiti wetu.
Vijiwe vyote naamini hata Kemondo waliua.
Aisee. Yes. Niambie.
Naamini walijua maana jana nimekuta
Tuko hapa mzee, tuko sababu. Aisee, mmepata kahawa huko? Mmepata kahawa?
wanatapiga wanatoa kesi yake.
Wewe umekaa kishamba aisee. Ngoja wewe.
Aseka basi kidogo kiongozi.
Mwambie akae jamaa.
Ticha kaa ticha. Wanataka kumuona mwenyekiti wa vijana Tanzania.
Wanamuona kwenye ITV tu.
Wanaona kwenye TV.
Tunamuona kaisa kwenye ITV kila
John Pambalu.
sema kitu nampenda anajibu message.
Uza kahawa Paulo, kahawa imeshalipiwa hii.
Makamanda Peoples! Peoples!
Sawa.
Sasa naona Mheshimiwa Godbless Lema amepokea hapa.
Mwambie tuko Arusha, muonyeshe Arusha.
Jemedali Tuilo.
Kaka Lema, shikamoo. Uko salama?
Sasa
Kama ulivyoniambia niwasalimie watu wa Arusha, niko nao hapa.
ataongea na
Mwambie niko na baharia.
Kijiwe cha soko kuu.
Wakina baharia.
Peoples!
Ah!
Peoples!
Msalimie Wenje, msalimie Wenje. Msalimie Wenje bwana. Haya bwana. Msalimie Wenje bwana.
Tulieni sasa. Kaka Lema, watu wako wa Arusha hapa soko kuu wanakusikiliza.
ameufuga mandevu mzee.
Ndio.
Kunywa kahawa wazee, kunywa kahawa. Hii kahawa umeshiba nini? Alewesha kahawa.
Anasema yuko karibu sana kuwa nyumbani pamoja.
Asante.
Ndio. Anasema mapambano yako karibu kuendelea sana. Alikimbia mauti, lakini sasa yuko tayari kurudi nyumbani kufanya kazi.
Safi sana.
Safi sana, tuko pamoja.
Naam.
Haya Paulo.
Anasema ilikuwa muhimu kuhifadhi roho ili kazi kubwa ije iendelee mbele.
Sisi tuko pamoja.
Sawa.
Lete kahawa wewe.
Anasema amejifunza mbinu nyingi,
Lete kahawa. Niekea hapa.
Ehe.
Niekea hapa kahawa.
ameimarika zaidi na mtandao ni mkubwa sana duniani kote.
Sawa.
Sawa.
Tutakuwa wote karibuni, haoni miezi miwili mitatu mbele atakuwa amesharudi.
From Toronto.
Sasa nakushukuru sana basi, kwa niaba yao nimpe mmoja miongoni mwao.
Mpe baharia.
Wanasema baharia akishukuru kwa niaba yao. Haya, baharia karibu.
Eh bwana, mzee wangu niambie. Vipi? Naona umefuga madevu mpaka kabisa baba. Tuko tumejaa tele hapa baba. Moto tunauendeleza.
Vitu vya hujumu uchumi vimefutwa.
Au sijali, mimi najua nakurupukaga mpaka usiku wa saa 8 baba, nisamee. Tuko pamoja, au madevu unyoe baba. Au madevu unyoe, tunakuogopa sasa. Ah, mzee baba. Basi tunakushukuru sana, tumempokea. Yes. Umeona? Utamuogopesha mama sasa, utamuogopesha mama. Unajua tuko na mama sasa hivi.
Mwambie tunademka naye.
Aisee, karibu sana Arusha, tunakupenda sana msela wetu.
Mwambie amsalimie Wenje, kuna wapiga kura wa Wenje.
Mwambie msalimie Wenje. Chama kinajengwa mzee kwa miguu yote baba. Tuko na viongozi wa kitaifa hapa tunayajenga. Makamanda, mpigeni peoples ya mwisho huyu mpaka ogope. People! Hiyo imetulia baba.
Asante, asante, asante sana, asante sana. Makamanda Peoples. Chama kiko hapa Arusha. Kwa watu ambao mko kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii mmeona chama kiko Arusha.
Sawa.
Hatujaja kufanya lolote, ila tumekuja kukipa hamasa ya tofauti chama chetu. Kwa siku tatu tuko hapa, tutafanya mambo makubwa sana. Na leo tulikuwa na vikao vya kanda hapa Arusha mjini, na mimi nilikuweko. Ukafika mahala nikamwambia Mheshimiwa Mbowe, mimi mwenyekiti wa vijana, mheshimiwa, acha niende kwa vijana wenzangu huko street nikazungumze nao. Sasa nikamwambia mwenyekiti, mimi nawapata vijana waliko nikaongee nao. Lakini nikamwambia mwenyekiti, sasa hawa vijana nikiongea nao na wewe nitataka uongee nao kesho asubuhi. Kwa hiyo kesho tutakutana na vijana wote wa Arusha mjini pale ofisini kwetu, ofisi za kanda zilipo pale Ngurelo, sawa sawa.
Kwangulelo. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wangapi wako tayari kesho tuwe
Tuko tayari.
Wote. Ndio posti yangu hapo.
tutakuwepo kesho saa 2 tutaanza asubuhi, tutaongea na mwenyekiti atakuja wasalimie vijana wa Arusha. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Yuko hapa kesho, ndio tuzungumze kwa pamoja, sawa sawa. Yale ambayo nitazungumza kesho siyasemi hapa, nitayasema kesho. Itoshe kusema mimi naitwa John Pambalu, nilikuwa mgombea ubunge kupitia Chadema jimbo la Nyamagana, na sasa mapambano yanaendelea. Karibuni sana kesho, niruhusuni niendelee kwenye vijiwe vingine.
Yanaendelea.
Jamaa amenipiga faini hapa, basi mtakunywa kahawa kiwango kidogo hiki hapa kilichopo.
Hamna shida, hamna shida mama. Imekaa hiyo.
Imekaa hiyo.
Haya, asanteni.
Haijasogeni basi mwenyekiti.
Haya, asanteni.
Eti imekufa.
Yaani wasalimiwa kilaini.